Jina naitwa Kunje Ngombale Mwiru, katibu mkuu wa Chama cha Wachimbaji Madini mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, na Watanzania kwa ujumla mnaonisikiliza, pamoja na wadau wa wachimbaji madini mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Kwa sasa tuna tatizo kubwa ambalo limeingia katika nchi yetu ambalo linahusu ugonjwa wa corona. Ugonjwa wa corona ni janga kubwa sana ambalo wote hatutakiwi tulivumilie na tunatakiwa tupambane nalo. Napenda kuwaambia wadau wa sekta madini, popote pale mlipo, mnapochimba madini, mnaochimba kokoto, mnaochimba vifusi, mnapochimba kaolin, mnapochimba mchanga, naamini wadau mna mikusanyiko mikubwa sana katika sekta hii. Kuna vitu ambavyo mnapokezana, unaweza ukakuta mtu chepe anampa huyu na chepe anampa huyu. Kwa hiyo naomba wamiliki wote wa migodi wa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani kuanzia leo kwamba wawe na mpango wa kuweka maji kabla mchimbaji hajaingia katika mgodi wake. Pili, napenda kuwaomba wamiliki wote wa migodi kuwaruhusu mamalishe wanaohudumia vyakula kwa wachimbaji kuweka madumu ya maji na sabuni salama kwa ajili ya kunawa mikono. Tatu, napenda kuwaambia wadau wa sekta ya madini wa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, DACOREMA, chama cha wachimbaji madini mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, imejipanga kwa ajili ya kupambana na ugonjwa wa corona na naamini tutashinda. Na kushinda kwake kwa kupambana na corona, kwanza jambo moja kubwa sana ambalo tunatakiwa tulifanye kama Watanzania, tusipuuze maagizo ya Wizara ya Afya, tusipuuze maagizo ya serikali, tusipuuze wadau wa sekta ya afya wanapotoa maelezo yao. Wizara ya Afya inafanya kazi kubwa sana kupambana na gonjwa hili la corona. Wadau wa afya, wizara inasimamia vizuri ipasavyo. Kwa hiyo tunatakiwa na sisi kama wadau wa sekta ya madini tuwaunge mkono ili tuweze kuondokana na hili janga kubwa kabisa ambalo linashusha uchumi wa dunia mpaka sasa. Ninaomba sana wadau wa sekta ya madini, nina baadhi ya wasimamizi wa vikundi mbalimbali vya mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Kila sehemu ambapo panapokuwepo na machimbo ni lazima kunakuwa na viongozi wanaoongoza katika kundi lile. Kwa hiyo napenda kuwaagiza wadau wote, wasimamizi wote wa maeneo haya wawe makini katika kuangalia gonjwa hili la corona na wawe walimu kwa wenzao. Na leo hii hapa nina baadhi ya vipeperushi ambavyo vimeandaliwa na ofisi yetu ya chama ambavyo vitaenda kugawiwa kila mahali penye mikusanyiko ya watu ambavyo vinahusu kujikinga, kujihami na gonjwa hili kubwa la corona. Ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania, nawaomba wadau wa sekta hii ya madini ya mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Mkoa wetu wa Dar es Salaam na Pwani na wawekezaji wengi sana, kama mnavyoona watu wanajenga ujenzi wa aina mbalimbali, na wapo baadhi ya foreigners wanaenda kuchukua material mahali ambapo Watanzania wamejazana kwenda kuangalia sana. Ninawaomba wamiliki wa migodi wanapofika pale, lazima foreigners yoyote au mtu yoyote anayefika pale ni lazima apewe huduma ya kunawa maji kabla hajaingia kwenye eneo tukio ambalo watu wanachimba madini. Hilo moja la corona. Pili, ndugu wa Tanzania au wadau wa sekta madini ya mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, kuna tatizo la mazingira. Mazingira imekuwa ni tatizo kubwa sana katika mikoa yetu Dar es Salaam na Pwani. Kuna baadhi ya migodi nimetembea sana, nilikuwa Chalinze, Goba kule, nimeenda Mkuranga na sehemu mbalimbali ambayo nimezunguka kama kiongozi. Nimegundua kuna jambo ambalo linaendelea. Mtu akishamaliza kuchukua matirio yake ya ujenzi hathamini tena lile eneo, badala yake wananchi wa eneo lile huwa wanapata matatizo makubwa sana. Kuna watu, kuna watoto, kuna kina mama wanaenda kukata kuni, badala yake unakuta lile shimo lipo kama hatari. Natoa angalizo au natoa wazo kuanzia leo, naomba wadau wote ambao wametelekeza mashimo yao, ambao wamechimba wameyaacha, naomba yawekewe uzio. Hili jambo mpaka naliongea leo hapa kama kiongozi wao, niliitwa na RMO wa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, akaniambia, katibu, naomba unisaidie.
Mazingira ya mkoa wa Pwani na Dar es Salaam yamekuwa shida kwa wachimbaji. RMO ameshaanza kuchukua baadhi ya hatua katika migodi ambao watu wametelekeza mashimo yao na kufunga kabisa katika lile eneo lisifanyike biashara yote ya uchukuaji mchanga. Kwa hiyo ninawaomba kabla halijakufikia hili, usije ukakosa kupata huduma ya madini. Naomba kutunza mazingira, ni lazima tupande miti. Tupande miti katika eneo lile ambalo umeshamaliza kuchimba na ikiwezekana kuzungushia uzio. Nimeenda Chalinze nimekuta kule kuna maandaki makubwa sana. Kuna watu wamechukua kokoto, wamechimba kokoto, wameyaacha. Wakumbuke kwamba hii ni nchi na hii ni dunia. Watu wanazidi kuzaliwa na watu wanazidi kutembea. Tunaomba wenyewe wahusika wenye mashimo yale, mahali popote pale, kama mtu anajua kabisa kuna shimo amechimba, amelitekeleza, amelitelekeza, naomba afanye jambo moja la msingi kwamba aweke uzio na kuweza kulisimamia hilo ipasavyo na kupanda miti. Naipongeza serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu John Pombe Magufuli kwamba serikali ya awamu ya tano imejikita kwenye kujiamini zaidi katika utendaji wake. Zipo nchi mbalimbali wamefunga mipaka yao na mawasiliano kwa ajili ya ugonjwa wa corona. Lakini ukitaka kushinda ugonjwa wa corona, dawa ni kupambana nao. Kufunga mipaka ya nchi ya mawasiliano si kinga ya kupambana na ugonjwa wa corona. Naipongeza serikali ya Tanzania kuwaruhusu wananchi wake waendelee kufanya shughuli zao za kijamii, huku wahudumu wa afya wa huduma ya afya na wizara husika ikiendelea kupambana na gonjwa hili hatari la corona. Ninawapongeza sana serikali ya awamu ya tano. Mimi kama mdau wa sekta ya madini ndio kiongozi wao mkuu, na wameniagiza wachimbaji niseme haya maneno kwamba wanamshukuru rais, bado wanaendelea kupata mkate wao kila siku. Walitegemea kwamba serikali ya awamu ya tano chini ya John Pombe Joseph Magufuli kwamba nao watachukua maamuzi ya kufunga mipaka yote na mawasiliano yote, lakini wanashukuru Mungu kwamba mpaka leo wanaendelea kupata riziki. Nafikiri mnanifahamu, mimi ni mwanaharakati wa kisiasa, lakini kwa jambo hili siwezi kuzungumzia siasa. Kuna baadhi ya wanasiasa walishaanza kulichukulia gonjwa la corona kama mtaji wa kisiasa. Hili halivumiliki hata siku moja. Na ninaomba wanasiasa hawa waliokuwa wanafanya mtaji wa corona wajiimarishe kisiasa, naomba na washindwe kabisa na walaaniwe kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatuwezi jambo kama hili la kitaifa, gonjwa kama hili kubwa linaangamiza Watanzania, linaangamiza duniani kote. Naomba hili jambo halivumiliki kabisa. Wapo wanasiasa, mimi mwenyewe ni mwanasiasa, lakini ninapofika kwenye chama hiki siwezi kuzungumzia masuala hayo ya kisiasa. Lazima nijikite kwenye masuala ya wachimbaji madini mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Lazima nijikite. Wapo wanasiasa wanawashangaza Watanzania. Imefika kipindi cha uchaguzi, wameona gonjwa limekuja, sasa wanataka kurudisha mitaji yao ya kisiasa baada ya kuona kwamba kuna wengine wametelekeza majimbo yao miaka mingi iliyopita. Sasa limekuja gonjwa hili la corona, wameamua sasa hapa ndio mahali pa kujisafishia sisi kisiasa. Hili halivumiliki. Ninawaomba viongozi wa wilaya mnaosimamia vikundi vya wachimbaji madini, akija mwanasiasa yoyote akija kuzungumzia siasa kwenye tukio hili la corona, naomba mumkatae.